To our service this morning.
Karibuni katika ibada yetu asubuhi ya leo.
It's good to have each one of you.
Ni jambo la muhimu kuwa na mmoja wenu,
The desire you have to hear from the Lord,
ya kwamba shauku ulionayo kusikia kutoka kwa Bwana, Bwana akutimizie.
may the Lord fill it for you. May the Lord cause you to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ.
Bwana sababishi ukue katika neema, katika hekima na maarifa yake Yesu Kristo, hadi tufikie kimo
Until we attain that stature that He desires us to attain.
ambayo anatamani tufikie.
You see, spiritual growth is a reality.
Unaona, kukua kwa kiroho ni hali ya ukweli.
The things of the Spirit are more real.
Mambo ya kiroho ni uhalisia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Are more real than the physical.
Ni ya halisia zaidi kuliko mambo ya kiroho.
And when we feed in our inner man,
Na tunapomlisha mtu wa ndani, tunapokea kimo
we attain a stature that causes us now to become heirs.
ambacho kinatufanya tunatokea kuwa warithi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are things that God cannot entrust us with when we are still babes.
Kunayo mambo ambayo Mungu hatatuaminia tukiwa watoto, lakini anatamani tukue, ya kwamba tuwe na viungo,
But He desires us to grow. We build muscle that we can be able to handle some blessings.
ya kwamba tutaweza kuzishika baraka.
It is in your scriptures.
Imo katika maandiko.
Welcome to our Bible study.
Karibuni katika mafunzo ya Biblia.
And thank you everyone who came for our prayers in the morning.
Nashukuru kila mmoja aliyefika kwa maombi asubuhi.
May the Lord hear and answer your prayers.
Bwana ashikie na ajibu maombi yako.
I said, may the Lord hear and answer your prayers.
Nasema Bwana na ashikie na ajibu maombi yako, ya kwamba maombi yako si ya bure.
That your prayers are not in vain. We have a God who hears and answers prayers.
Tunaye Mungu ashikiaye na kujibu maombi.
He is not deaf.
Yeye si kiziwi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He is not deaf.
Yeye si kiziwi, anashikia na anajibu maombi,
He hears and he answers prayers. And he tells us, pray always with all prayers and supplications.
na anatuambia kwamba ombeni kila mara kwa maombi na matakwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we pray always.
Kwa hivyo tunaomba kila wakati.
He cannot give us that instruction to be an exercise in futility.
Hawezi kutupa hayo maagizo liwe ni jambo la kufanya tu kwa mzaha.
He tells us that because he knows that we lack because we ask not.
Anatuambia hayo maana najua tunakosa, maana tunakosa kuomba.
Praise the Lord. So when he tells us to pray, he knows what he's able to do.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo anapotuambia tuombe, anaelewa ni nini anachoweza kufanya.
And I pray, may the Lord answer your prayers with speed.
Na naomba Bwana jibu maombi yako kwa kasi, kwa kasi, ya kwamba kile ambacho umeomba, tunapovuka mwaka,
With speed. That that which you have been praying, as we jump the year, it shall no longer be a prayer item.
hakitasalia kuwa ni jambo la kuombea.
May God transfer it to be a thanksgiving item.
Mungu akibadilishe kikawa ni kitu cha kushukuru kwake.
May God transfer that item
Mungu abadilishe jambo hilo likawa ni jambo la kutolea shukrani,
to be a thanksgiving item. That you have prayed for it for so long,
ya kwamba umeliombea kwa muda mrefu, lakini Mungu amejibu.
but God has answered. From next year, you shall be thanking God for it.
Kuanzia mwaka ujao utakuwa ukimshukuru Mungu kwake.
If you believe with me, say amen.
Iwapo unaamini nami, sema amina.
Say amen.
Sema amina.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
We want to get into our Bible study,
Tuomba kuingia katika mafunzo ya Biblia,
and we have been covering the book of 1 Peter.
na tumekuwa tukishughulikia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro.
1 Peter, a book that was written by an apostle of Jesus Christ,
Waraka wa kwanza wa Petro, kitabu kilichoandikwa na mtume wake Yesu Kristo,
whom we discovered his history.
ambaye tuligundua historia yake.
He was once a fisherman.
Wakati mmoja alikuwa ni mvuvi wa samaki, alikuwa ni mvuvi wa samaki.
He was a fisherman. He did not meet Jesus first.
Hakumpatana na Yesu kwanza.
In fact, it is his brother Andrew
Kwa hakika ni nduguye Andrea
that went and told Simon
ambaye aliondoka kumwambia Simoni ya kwamba tumemwona Bwana.
that we have seen the Lord. And when he came, then Jesus did what he is able to do.
Na alipokuja Yesu akafanya kila awezalo kufanya,
He transformed him, and he gave him a new name.
akambadilisha Petro na akampa jina jipya kutoka kwa Simoni akamwita Petro.
From Simon, he called him Peter.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. He transformed him, and he told him, come and...
Akambadilisha Yesu.
But when he removed his eyes on Jesus
Lakini alipoondoa macho yake kwa Yesu Kristo,
and started to look at the waves,
akaanza kutazama mawimbi, akaanza kuzama, akaanza kuzama.
he started sinking. He started sinking. And it is in that episode
Na ni katika tukio hilo
that we see the shortest prayer in the Bible.
ambapo tunaona ombi fupi zaidi katika Biblia.
He shouted, Lord, save me.
Alipaza sauti, Bwana niokoe, Bwana niokoe.
Lord, save me. The shortest prayer in the Bible.
Ombi fupi katika Biblia.
And Jesus reached out his hand and saved him.
Na Yesu akanyosha mkono wake na akamuokoa.
Because whoever calls upon the name of the Lord
Maana kila yeyote atakayeliitia jina la Bwana ameokolewa, ameokoka.
is saved. Is saved.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Even after Jesus has died, this man called Peter, he looks at the situation and he tells his other brothers, let's go fishing.
Hata baada ya Yesu kufa, huyu mtu aitwaye Petro anatazama hali, kisha anaambia nduguze, twendeni tukavue samaki, twendeni Wavue samaki.
Let's go fishing. This thing is ending.
Haya mambo yanaisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It has done. It is done.
Sasa mambo yameisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And at one time,
Na kwa wakati mmoja
Jesus asked the disciples,
Yesu akawauliza wanafunzi, wasema mimi ni nani?
whom do you say that I am? And they gave an answer.
Kisha wakatoa majibu.
Some say that you are Elijah.
Wengine wakasema wewe ni Elia,
Others say that you are John the Baptist.
wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
But Jesus says, but whom do you say that I am?
Yesu akamwambia, lakini nyinyi mwasema mimi ni nani?
And it is out of that conversation,
Na ni kutokana na hayo majibizano
Peter's answer being inspired by the Holy Spirit.
ya kwamba jibu la Petro akielekezwa na Roho Mtakatifu,
Jesus said that it is out of this revelation
Yesu akasema ni kutokana na huu ufunuo ambako nitalijenga kanisa.
that I shall build my church. So Peter is a significant person in the scriptures
Kwa hivyo Petro ni mtu muhimu katika maandiko,
because it is out of his conversation with Jesus
maana ni kutokana na majibizano yake na Yesu Kristo
that we see the word church being introduced.
ambako tunaona hili jina kanisa likiweza kudhibitika ama kutambuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And showing us that the work of building the church is not of mere men.
Na kutuonyesha sasa ya kwamba kazi ya kulijenga kanisa si kwa watu wa kawaida, ni Yesu mwenyewe.
It is Jesus Christ. He's saying that I will build my church.
Akasema nitalijenga kanisa langu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes even pastors, we use this word loosely.
Wakati mwingine hata wachungaji tunatumia haya maneno kwa kukosea.
In my church.
Kanisani mwangu, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It sounds familiar?
Hili jambo twalielewa katika kanisa langu, kanisa letu,
In my church. Our church. And I pray that when we use my church
na ninaomba tukitumia kwamba kanisa langu na kanisa letu, tukumbuke
and our church, we remember that my church, M is capital.
ya kwamba kanisa langu tukitumia herufi zile kubwa,
M is capital when Jesus is my church.
ya kwamba tunatumia herufi kubwa M wakati Yesu anasema kanisa langu.
So when we use that word,
Kwa hivyo tunapotumia neno hili,
use capital, small letter in your speech.
naomba utumie herufi ndogo M ama L katika hotuba yako.
Praise the Lord. Jesus said that you are Peter, and on this rock, the rock is revelation.
Yesu akasema ya kwamba wewe ni Petro, na katika mwamba huu, mwamba ni ufunuo.
It is true.
Ni kweli
Petros and Peter in Greek talks about a rock and a stone.
Petro ama Peter katika Kigiriki inaelezea kuhusu jiwe,
But Jesus was referring to the revelation that Peter had said through the empowerment of the Holy Spirit,
lakini Yesu akawa anarejelea ufunuo ambao Petro ulikiri kupitia msaada wa Roho Mtakatifu ya kwamba nitalijenga kanisa langu.
that I'll build my church. This is the church of Jesus Christ.
Hili ni kanisa la Yesu Kristo,
It is Jesus that is building.
ni Yesu anayelijenga.
We use the word church to refer to the building.
Tunatumia jina kanisa tunapoelezea mjengo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it is acceptable to the extent that we recognize
Na linakubalika kufikia kiwango cha kutambua
the definitions between what we use and what Jesus uses.
kutokana ama kufikia maelezo ya kile Yesu anachokitumia na sisi,
We shall not fail to build sanctuaries,
ya kwamba hatutakosa kujenga madhabahu kama magari, maana hapa ndipo waumini hukutana.
because this is where the saints gather. And this altar is where divinity meets humanity.
Katika haya madhabahu ndipo uungu na wanadamu hupatana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It's where we come for collective worship,
Hapa ndipo tunajumuika kwa jumla kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kusifu kwa pamoja, kwa ajili ya maombi ya pamoja.
for collective praise, for corporate prayers. And it is important.
Na ni muhimu, ni muhimu.
It is important. But Jesus said that I will build my church.
Lakini Yesu akasema nitalijenga kanisa langu.
Those of us that have been in our class,
Wale ambao wamekuwa katika darasa letu
we have been taken through the church.
tumeweza kufundishwa kuhusu kanisa,
Church as an organization,
kanisa kama muungano,
and church as an organism.
na kanisa kama kiungo. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So that is Peter.
Kwa hivyo huyo ni Petro,
His conversation with Jesus Christ
ya kwamba majibizano yake na Yesu Kristo
caused such a powerful statement from the Lord.
kulisababisha kauli yenye nguvu kutoka kwa Bwana,
And we get that blessed assurance
na tuna hilo huo uhakika uliobarikiwa ya kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda, hayatalishinda.
that the gates of hell shall not prevail. Shall not prevail. That means there are gates and they try to resist.
Inamaanisha kwamba kuna malango na inajaribu kupinga, lakini tumehakikishiwa ya kwamba malango hayatalishinda katika jina la Yesu.
But we have an assurance that the gates shall not prevail in the name of Jesus Christ. So we are covering the book of 1 Peter,
Kwa hivyo tunashughulikia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, na tukagundua kwamba Petro anaandika kwa watu waliotawanyika.
and we discovered that Peter was writing to people That were dispersed. They were strangers in their own country.
Walikuwa ni wageni katika nchi yao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because they were saints, but in strange places.
Maana walikuwa waumini, lakini maeneo ya ugeni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. They were facing a lot of resistance from those that were there.
Na waliweza kupambana na upinzani mkali kwa walioko kuwako kule.
Just because of their faith, they were experiencing persecution.
Hii ni kwa sababu ya imani yao, ya kwamba walishuhudia mateso, walishuhudia mateso.
They were experiencing persecution. And Peter was writing to encourage them, to correct them, and to strengthen them in their faith in Christ.
Petro akawa anaandika kuweza kuwahimiza, kuwarekebisha na kisha kuwapa nguvu katika imani yao kwake Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. So the last few Sundays we have covered from verse number 1
Kwa hivyo katika Jumapili kadhaa tumejifundisha ama tumegundua kutoka kwa mstari wa kwanza,
all the way we have covered up to I think verse number 13.
tumeenda leo hadi mstari wa 13.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And there are critical things that we see in that scripture.
Na kuna mambo ya muhimu tunayapata katika haya maandiko.
Verse number 3, we saw how Peter is singing a praise.
Tunaona katika mstari wa 3 jinsi ambavyo Petro anaimba kumhimidi Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That because of God's mercy, he says, blessed be God
Kwa sababu ya rehema zake. Anasema ahimidiwe Mungu
and the Father of our Lord Jesus Christ.
Baba Bwana wetu Yesu Kristo.
Praise the Lord. He talks about his abundant mercy
Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaongea kuhusu rehema zake tele na jinsi ambavyo tumezaliwa,
and the way we have been born again. We have been begotten.
ya kwamba tumezaliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We covered that.
Tukajifundisha hapa.
And Peter, as an apostle, he has used begotten and born again
Na Petro kama mtume ametumia kuzaliwa mara ya pili ama kuzaliwa
severally in his writings.
mara kadha katika maandiko yake. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have been born again.
Ya kwamba nimezaliwa mara ya pili.
And we saw that that inheritance in verse number 4,
Na tukaona urithi huo katika mstari wa 4 ni usioharibika.
it is incorruptible. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is undefiled.
Ni usiotiwa chafu wala haunyauki
It does not fade away. And it is eternal.
na ni wa milele,
It is reserved in heaven for us.
ya kwamba umelindwa mbinguni kwa ajili yetu.
So every time we are Christians and going through persecution,
Kwa hivyo wakati wote sisi kama Wakristo na tunapopitia mateso, wacheni tukumbuke ya kwamba tuna urithi mahali fulani.
let us remember that we have an inheritance somewhere. We have an inheritance somewhere.
Tunao urithi mahali fulani.
Peter, when he was writing to this church,
Petro anapoliandikia hili kanisa, walikuwa wametawanyika,
they were dispersed. They were facing persecution.
walipata mateso.
But remember now today, we are the pilgrims.
Lakini kumbuka leo sisi ndio wakimbizi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. This world is not our home.
Ya kwamba ulimwengu huu si nyumbani petu, ya kwamba huku ulimwenguni si kwetu,
This world is not our home. We are going somewhere.
ya kwamba sisi tunaenda mahali fulani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So we need to remember that we are also pilgrims.
Kwa hivyo yatupasa tukumbuke ya kwamba sisi pia ni wapita njia,
There is a book that was called Pilgrim's Progress.
ya kwamba kuna hiki kitabu ambacho kinaitwa Pilgrim Progress.
Rugendo rwa Mugendi. Praise the Lord. You remember that?
Safari ya msafiri.
I think there was even a movie to that effect.
Pengine kulikuwa na video kuhusiana na hicho kitabu,
Because we are pilgrims.
maana sisi ni wasafiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you read these scriptures, though Peter was writing to those that were dispersed in the diaspora, now remember
Kwa hivyo unaposoma haya maandiko, hata kama Petro alikuwa anaandika kwa wote waliokuwa wametawanyika wakiwa ugenini, sasa kumbuka ya kwamba kwetu ni mbinguni, lakini tumetawanyika.
that our citizenship is in heaven, but we are dispersed in a place, in this world where we can face persecution.
Tunao mahali katika ulimwengu ambapo tunaweza shuhudia mateso, lakini lazima tukumbuke ya kwamba sisi ni wateule, ya kwamba Bwana alijua wokovu wetu.
We must remember that we are God's elect. God predestined our salvation. We are God's elect.
Sisi ni wateule wa Mungu.
So we went through verse number 3, and from verse number 6, I'm just trying to catch up with what we went through.
Tukapitia mstari wa 3 na katika mstari wa 6 nikijaribu tu kuelezea machache tuliyojifundisha,
It talks about joy through trials.
anasema, anaongea kuhusu furaha katika mateso,
That those trials was to test the genuineness of their faith.
ya kwamba haya majaribu ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuthibitisha uhalisia wa imani yenu.
And he gave an analogy of how gold is purified.
Na anatoa mfano jinsi ambavyo dhahabu huoshwa. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And he says that our faith is more precious than gold.
Na anasema ya kwamba imani yetu ni ya dhamana zaidi Dhahabu.
So he says that if gold, being less precious,
Na anasema iwapo dhahabu ikiwa ni ya thamani ya chini
it goes through the fire.
inapitia moto, inapitia kwenye moto, je, itakuwaje zaidi?
It goes through the fire. How much more? How much more our faith?
Itakuwaje zaidi imani yetu?
And once it is tested through fire,
Na wakati inajaribiwa kupitia moto,
it may be found to praise and honor Jesus Christ.
itapatikana kuleta sifa na utukufu kwa Yesu.
In verse number 10, he reminds the readers that this salvation, this grace, even the prophets were searching carefully.
Katika mstari wa 10 anawakumbusha viongozi ya kwamba huu wokovu, hii neema, hata wale manabii walitafuta tafuta kwa makini, hata malaika
Even the angels were desiring to see how it shall be.
walitamani kuona jinsi itakavyokuwa.
Praise the Lord. But now we are enjoying the grace.
Bwana asifiwe. Lakini sasa tufurahia hiyo neema.
So he was telling them, what you are enjoying, there are others who had wished to have seen.
Kwa hivyo akawa anawaambia kile mnachofurahia, kuna wengine walitamani kuona. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. But this grace has come.
Lakini hii neema imetokea
We have been saved by grace through faith.
ya kwamba kupitia neema tumeokoka kwa imani. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We have been saved by grace through faith.
Ya kwamba tumeokoka kupitia imani, kupitia neema katika imani.
So we covered this.
Kwa hivyo tukajifundisha haya,
And we recorded. Praise the Lord.
iliweka ama iliweza kurekodiwa.
Now we can comfortably say that we have been recording some sermons.
Tunaweza sema kwa hakika tumekuwa tukiweza kuweka rekodi za mahubiri ili tuwe kama wale wana wa Berea.
So that you become like Bereans. After the service, go and listen again.
Baada ya ibada, nenda usikilize mara tena, nenda uchunguze chunguze maandiko.
Go and search the scriptures. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Go and study.
Nenda na ujifundishe, wewe sikiliza tena.
Re-listen again. Last Saturday we had a class.
Jumamosi iliyopita tulikuwa na darasa
And the pastor who came to teach us,
na mchungaji aliyekuja kutufundisha
he is a reverend in one of our deliverance churches in Nairobi.
ni kasisi katika kanisa moja la Deliverance kule Nairobi,
And he says that he had seen one of our Bible study series.
na akasema kwamba aliona msururu mmoja wa mafunzo yetu
And he watched and rewatched.
na akatazama na akatazama mara tena.
It is important because the Bible tells us that faith comes by hearing
Ni muhimu, maana Biblia inasema kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia na kwa kusikia.
and hearing and hearing and hearing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Have faith.
Uwe na imani, jenga imani, usikie mara moja, sikia mara ya pili, katika jina la Yesu.
Build your faith. Hear once, hear twice, in the name of Jesus Christ. So from number 13,
Kuanzia mstari wa 13,
Peter is telling them, therefore gird up the loins.
Petro anawaambia, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Gird up the loins of your mind
Kwa hivyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi,
and be sober. And rest your hope fully upon the grace that is to be brought to you by the revelation of Jesus Christ.
mkiitumania kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So about living before God our Father, to live before God,
Kwa hivyo kuishi kabla ya Mungu wetu Baba, mbele za Mungu, Bwana asifiwe,
in front of God. Praise the Lord. It requires us to have a posture
inatuhitaji tuwe na msimamo ama hali ya kuwa
that requires three things.
ambayo inahitaji mambo matatu:
To guard the loins of our mind,
kufunga viuno vya nia zetu na kuwa na kiasi.
to be sober-minded, praise the Lord, and to set our hope fully on the grace.
Bwana asifiwe. Na kisha kutumainia kwa utimilifu katika ile neema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there is the mind.
Kwa hivyo kuna amania,
Set or guard the loins of your mind.
kuvifunga viuno vya nia zetu.
That is spiritual discipline.
Kwa hivyo hiyo ni nidhamu ya kiroho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Spiritual discipline.
Ni nidhamu ya kiroho.
We have to be focused.
Lazima tuwe na nia,
We have to have a prepared mindset,
lazima tuwe na mtazamo uliopangwa
ready for action for spiritual warfare.
tayari kwa sababu ya vita za kiroho. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Then it says to be sober.
Kisha nasema kuwa na kiasi, kuwa na kiasi ama kuwa na tahadhari, kuwa na tahadhari kiroho, kuwa na tahadhari ya kiroho.
To be sober. Alertness. Spiritual alertness. Spiritual alertness. We must be sober-minded.
Lazima tuwe watu wa kiasi
And we must be free from any influence
na lazima tuwe tuondokee shinikizo lolote
that intoxicates our mind.
ambayo huchafua mawazo yetu.
Things like sin, fear, doubt, all those, they intoxicate our mind.
Mambo kama dhambi, uoga na shaka, mambo hayo yanachafua nia zetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible guides us even on things that we should think about.
Na hata Biblia inatuelekeza kwa mambo ya kuyawaza,
Things that are lovely.
mambo ambayo ni ya kupendeza,
Things that are good, of good report.
mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo ni ripoti,
We are encouraged to think about those things.
tunahimiziwa tuwaze kuhusu haya mambo, maana neno ama nia yoyote ambayo iliyo ni hasi inachafua nia zetu.
Because any negative thought, it intoxicates our minds. If you think about a person negatively,
Ukimwaza mtu katika hali ya kinyume,
it affects you even physically.
inakuathiri hata katika hali ya kawaida,
Even your perception about the person.
hata jinsi unavyomchukulia yule mtu.
If you start thinking about somebody negatively,
Ukianza kumwaza mtu kwa njia hasi,
the next time you meet the person,
wakati huo mwingine ukutana na huyo mtu
you start even seeing like, kumbe they were ugly and I've never seen.
unashangaa ya kwamba alikuwa si mrembo na sikuwa nimeona,
Praise the Lord. Because the mind is intoxicated.
kwa sababu nia imechafuka.
The Bible tells us, let this mind be in you that was in Christ Jesus.
Biblia inatuambia wacheni hii nia iwe kwenu kama iliyo kwa yake Yesu Kristo.
Then he says, set your hope fully.
Kisha anasema kwamba mweke tumaini lenu kwa timilifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The anchor.
Nia na nira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Fully.
Timilifu si sehemu, si sehemu
Not partially. Not partially. We set our hope fully
ya kwamba tuweke tumaini letu kwa utimilifu ili katika ile neema tulishughulikia hayo.
on the grace. We covered that. And verse number 14.
Katika mstari wa 14,
We read that as obedient children, not conforming yourselves to the former lust as in your ignorance, but as he called you is holy, you also be holy in all your conduct, because it is written, be holy, for I am holy.
kama tunasoma mstari wa 14, kama watoto wa kutii msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as obedient children,
Kama watoto wa kutii, kama watoto wa kutii,
as obedient children, we are children of the living God.
sisi ni watoto wa Mungu aishie, sisi ni warithi pamoja na
We are co-heirs with Christ. We have been born again in the kingdom of God.
ya kwamba tumezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu.
Then we should not be rebels.
Kwa hivyo tusiwe waasi, haitupasi kuwa waasi.
We should not be rebels. We should be obedient children.
Lazima tuwe watoto watii, lazima tuwe watoto wa kutii.
We should be obedient children. Praise the Lord. Our position is guaranteed.
Bwana asifiwe. Ya kwamba nafasi yetu imedhibitika, ya kwamba sisi ni wana.
We are children. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But the obedience is an expectation.
Lakini utiifu ni jambo linalosubiriwa.
God expects us to be obedient.
Mungu anatutarajia tuwe watiifu.
He says that if you are willing and obedient,
Anasema ya kwamba iwapo mnatamani na kuwa watiifu, ya kwamba mtayala mema ya nchi.
you shall eat the fruit of the land. Praise the Lord. He says that obedience is better than sacrifice.
Bwana asifiwe. Anasema kwamba kutii ni bora kuliko kafara. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. We obey.
Tutii, ya kwamba uamini na utii, maana hamna njia jingine kuwa na furaha katika Yesu Kristo ila tu katika kutii na kuamini na kutii.
Trust and obey. For there is no other way to be happy in Jesus Christ but to trust and obey. So obedience should be the default position for every Christian
Kwa hivyo utiifu kwafaa kuwa kigezo kwa Mkristo yoyote
that has experienced new birth.
ambaye ameshuhudia kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa upya.
In new birth. When we have children, we expect them to obey.
Wakati tuna watoto tunatarajia watii,
The position is guaranteed in the family.
ya kwamba nafasi yao imedhibitika katika familia, ya kwamba ni watoto wetu, hamna mambo ya kubishania pale.
They are our children. There is no dispute about that. But obedience is an expectation.
Lakini utiifu ni tarajio,
We expect them to be obedient.
tunawatarajia wawe watiifu, wawe watiifu.
To be obedient. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One pastor said that he was joking.
Mchungaji mmoja akasema, alikuwa tu anatoa mzaha,
And I was saying that God sometimes gives people children
ya kwamba wakati mwingine Mungu huwapa watu watoto
that are disobedient to teach the parents
ambao si watiifu, wafundishe wazazi
how God sees them when they fail to obey him.
kuona jinsi ambavyo Mungu anavyowaona wanapo wao wenyewe kosa kutii.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That when God speaks to us
Ya kwamba Bwana Mungu anapotunenea na tunakosa kuwa watiifu, anatupa walio sawa na sisi.
and we are disobedient, he gives us of our own kind. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Of our own kind.
Anatupa walio wa aina yetu, kisha natazama, kisha natazama.
And then he watches. He watches. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May that not be our case here.
Naomba hiyo isiwe hali yetu,
That we shall have obedient children because we are obedient to our Father.
ya kwamba tutakuwa na watoto wa kutii, maana sisi twamtii Baba, sisi ni watiifu kwa Baba.
We are obedient to our Father. It will be tragic
Itakuwa ni jambo la huzuni kuwa na watoto wasiotii Hii ni kwa sababu tulikosa kumtii Baba.
to have disobedient children just because we were disobedient to the Father. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the position is guaranteed.
Kwa hivyo nafasi imeweza kuimari ama kudhibitika,
But the issue of obedience is an expectation.
lakini swala hili la kutii latarajiwa.
God expects us to obey Him.
Mungu anatutarajia tutii.
He says that do not only be hearers of the word,
Anasema msio tu wa kulisikia neno, lakini mwe watenzi
but be doers of all the sermons that we have received this year.
kwa jumbe zote ambazo tumezipokea mwaka huu.
And we say that this is my word.
Na ninasema kwamba hili neno langu.
Could there be any that had an instruction from the Lord?
Je, huenda kulikuwa na lolote lile ambalo lilikuwa na maagizo kutoka kwa Bwana?
And what did we do about it?
Na tulifanya nini kuhusiana na neno hilo?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you were to do our own audit,
Iwapo tutajichunguza wenyewe katika jumbe
the sermons, the Sundays that have covered,
Majumapili ambayo tumeweza kushughulikia,
all the way from January
kurudi kule nyuma hata Januari hata kufikia sasa, mafunzo ya Biblia, ya kwamba mikutano ya kule shirika nyumbani,
up to now, the Bible studies, the home church meetings, every place the Lord has spoken to us,
kila mahala ambapo Bwana ametunenea,
what have we done about it?
tumefanya nini?
What have we done about it?
Tumefanya nini kuhusiana na hilo jambo?
Let us be obedient children.
Wache tuwe watoto wa kutii.
And then he talks about conformation.
Kisha anasema hali ya kujifananisha.
Do not conform yourself to the former lusts.
Tusijifananishe na tamaa za kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The patterns, the former lusts.
Aha, tabia ya kwamba za kwanza. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. The Swahili Bible talks about ujinga. Was it ujinga?
Aha, anasema na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's the Bible.
Hiyo ni Biblia.
The English Bible is more polite.
Ya kwamba Biblia ya Kiingereza inaepuka kidogo makali.
It was a royal version.
Ilikuwa ni tafsiri ambayo inapendeza
King James, just as in your ignorance.
katika mapuuza, lakini hapa katika ujinga.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter is telling them, do not conform yourself to the former lusts.
Petro anawaambia msijifananishe na tamaa zenu za kwanza.
And you're able to differentiate this between in Romans 12.
Na tunaweza kuleta tofauti kutoka kwa Warumi 12.
Romans talks about conforming to the patterns of the world.
Warumi anaongea kuhusu kuwa sawa na mambo ya ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The patterns of this world.
Ama mifumo ya ulimwengu huu.
That is an external system.
Huo ni mfumo wa nchi.
It's an external system.
Ni mfumo wa nchi.
But now Peter is telling them the internal influences, internal desires.
Lakini hapa Petro anawaambia ushawishi wa kindani, matamanio la kindani,
Do not conform yourselves to the former lusts.
ya kwamba msijifananishe na tamaa zenu za kwanza.
We cannot be Christians
Hatuwezi kuwa Wakristo
and we are still practicing sin
na kisha tuendelee kufanya dhambi tukijua,
knowingly, so that grace may abound.
ili neema iweze kututosha.
We must be obedient children.
Lazima tuwe watoto wa kutii.
If we used to take alcohol, we should not continue to that former lust.
Iwapo tulikuwa tunatumia pombe, hatufai kuendelea katika tamaa hiyo ya mwanzo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We should not conform ourselves.
Tusijifananishe sisi wenyewe na mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without which no one will see the Lord.
Ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Pursue peace
Ya kwamba tafuteni amani na watu wote na utakatifu.
with all people and holiness. And verse number 15 talks about the same.
Na mstari wa 15 unaongea jambo sawa sawa na lile,
Looking carefully lest anyone fall short of the grace of God.
mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Falling short of the grace of God.
Kupungukia katika neema ya Mungu.
And then it talks about roots of bitterness, causing trouble,
Kisha naongea shina la uchungu, leta kwa usumbufu na kuwa watu najisi,
being defiled, then fornicators, fornication or profane persons.
kisha kuwa wanasharati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can read that.
Unaweza soma hayo.
He says that without holiness, we cannot see the Lord.
Anasema bila utakatifu hatuwezi tukamuona Mungu.
We must pursue.
Lazima
We must pursue peace and holiness.
tutafute amani na utakatifu.
We must pursue.
Lazima tutafute.
In 1 Corinthians chapter number 6.
Katika Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11, tunaona
1 Corinthians chapter number 6, verse number 11, we see that we pursue holiness because we are washed.
ya kwamba tunatafuta utakatifu maana tumeoshwa.
6:11 says that, and such were some of you, but you were washed, were sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The issues of being washed,
Kwa hivyo kuna haya masuala ya kuoshwa, kutakaswa, kisha kuhesabiwa haki, na kisha kuongozwa na Roho wa Mungu.
justification, and sanctification, and being led by the Spirit of God. It is called Holy Spirit.
Anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When you are filled by the Holy Spirit, the first word is holy.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, neno la kwanza ni takatifu.
Holy Spirit.
Roho takatifu ama Roho Mtakatifu.
Because you can have another spirit that is not holy.
Maana tunaweza kuwa na roho mwingine ambaye si mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Holy Spirit must stay in a clean vessel.
Na Roho Mtakatifu lazima akae kwenye chombo safi, katika chombo
In a vessel that has been washed by the blood of Jesus Christ.
ambacho kimeoshwa na damu ya Yesu Kristo.
Christians are to be led by the Holy Spirit.
Ya kwamba Wakristo yawapaswa waongozwe na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you cleanse your house,
Unaposafisha nyumba yako, Roho Mtakatifu anaingia.
the Holy Spirit comes in.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And when the Holy Spirit is not in,
Na wakati Roho Mtakatifu hayumo ndani, kuna roho mwingine.
there is another spirit. Our spiritual life is real.
Ya kwamba maisha ya kiroho ni ya halisia, lazima uongozwe na Roho, awe ni Roho Mtakatifu
You must be led by a spirit. It's either Holy Spirit or another unholy spirit.
mwingine asiyekuwa mtakatifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. There is that joke that our teacher gave.
Kuna mzaha ambao ulitolewa na mwalimu wetu,
It's Holy Ghost. Praise the Lord.
ni Roho Mtakatifu, Roho ama Roho Mtakatifu tu.
Holy Ghost. So you are led by the Holy Ghost.
Umeongozwa na Roho Mtakatifu.
If it is not a Holy Ghost, it's another ghost.
Kama si Roho Mtakatifu, ni roho mwingine tu.
Praise the Lord. Am I scaring anybody?
Bwana asifiwe. Je, namshangaza mtu yeyote hapa?
It is the scriptures.
Ni maandiko.
So we concluded, I think, on that verse.
Kwa hivyo tunatamatisha katika huo mstari, tuliweza kutamatisha.
We concluded. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then on verse number 17, it says that if you call on the Father, who without partiality judges according to each one's work, conduct yourself through the time of your stay here in fear.
Katika mstari wa 17, Biblia inasema katika mstari wa 17, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu na wa kukaa hapa kama wageni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you call on the Father,
Na ikiwa mwamuita Baba,
praise the Lord.
Bwana asifiwe, ya kwamba tukimuita Baba,
If we call on the Father, who without partiality judges according to each one's work.
yeye ahukumiaye kila mtu pasipo na upendeleo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the King James Bible,
Katika tafsiri ya King James
it says that he is not a respecter of persons.
anasema ya kwamba yeye si wa kuwaheshimu watu ama si wa kupendelea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Let me get my King James here. Yep, King James. I don't know, our technology today is being...
Inaonekana.
If you call on the Father, who without respect of persons, he has disappeared. Judgeth according to every man's work, pass the time of your sojourning here in fear.
Amen. Na ikiwa mwamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pass the time of your sojourning here
Ya kwamba muishi wakati wenu wa kuishi hapa kwa hofu.
in fear. Pass the time of your sojourning here in fear.
Na mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without which no one will see the Lord.
Ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Pursue peace
Ya kwamba tafuteni amani na watu wote na utakatifu.
with all people and holiness. And verse number 15 talks about the same.
Na mstari wa 15 unaongea jambo sawa sawa na lile,
Looking carefully lest anyone fall short of the grace of God,
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Falling short of the grace of God.
Kupungukia katika neema ya Mungu.
And then it talks about roots of bitterness, causing trouble,
Kisha naongea shina la uchungu, leta kwa usumbufu na kuwa watu najisi,
being defiled, then fornicators, fornication or profane persons.
kisha kuwa wanasharati.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can read that.
Unaweza soma hayo.
He says that without holiness, we cannot see the Lord.
Anasema bila utakatifu hatuwezi tukamuona Mungu.
We must pursue.
Lazima
We must pursue peace and holiness.
tutafute amani na utakatifu.
We must pursue.
Lazima tutafute.
In 1 Corinthians chapter number 6.
Katika Wakorintho wa kwanza 6, Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 11, tunaona
1 Corinthians chapter number 6, verse number 11, we see that we pursue holiness because we are washed.
ya kwamba tunatafuta utakatifu maana tumeoshwa.
6:11 says that, and such were some of you, but you were washed, were sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus Christ and by the Spirit of our God.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The issues of being washed,
Kwa hivyo kuna haya masuala ya kuoshwa, kutakaswa, kisha kuhesabiwa haki, na kisha kuongozwa na Roho wa Mungu.
justification, and sanctification, and being led by the Spirit of God. It is called Holy Spirit.
Anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When you are filled by the Holy Spirit, the first word is holy.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, neno la kwanza ni takatifu.
Holy Spirit.
Roho takatifu ama Roho Mtakatifu.
Because you can have another spirit that is not holy.
Maana tunaweza kuwa na roho mwingine ambaye si mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Holy Spirit must stay in a clean vessel.
Na Roho Mtakatifu lazima akae kwenye chombo safi, katika chombo
In a vessel that has been washed by the blood of Jesus Christ.
ambacho kimeoshwa na damu ya Yesu Kristo.
Christians are to be led by the Holy Spirit.
Ya kwamba Wakristo yawapaswa waongozwe na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you cleanse your house,
Unaposafisha nyumba yako, Roho Mtakatifu anaingia.
the Holy Spirit comes in.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And when the Holy Spirit is not in,
Na wakati Roho Mtakatifu hayumo ndani, kuna roho mwingine.
there is another spirit. Our spiritual life is real.
Ya kwamba maisha ya kiroho ni ya halisia, lazima uongozwe na Roho, awe ni Roho Mtakatifu
You must be led by a spirit. It's either Holy Spirit or another unholy spirit.
mwingine asiyekuwa mtakatifu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. There is that joke that our teacher gave.
Kuna mzaha ambao ulitolewa na mwalimu wetu,
It's Holy Ghost. Praise the Lord.
ni Roho Mtakatifu, Roho ama Roho Mtakatifu tu.
Holy Ghost. So you are led by the Holy Ghost.
Umeongozwa na Roho Mtakatifu.
If it is not a Holy Ghost, it's another ghost.
Kama si Roho Mtakatifu, ni roho mwingine tu.
Praise the Lord. Am I scaring anybody?
Bwana asifiwe. Je, namshangaza mtu yeyote hapa?
It is the scriptures.
Ni maandiko.
So we concluded, I think, on that verse.
Kwa hivyo tunatamatisha katika huo mstari, tuliweza kutamatisha.
We concluded. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then on verse number 17,
Katika mstari wa 17,
it says that if you call on the Father, who without partiality judges according to each one's work, conduct yourself through the time of your stay here in fear.
Biblia sema katika mstari wa 17, na ikiwa mnamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu na wakukaa hapa kama wageni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you call on the Father,
Na ikiwa mwamuita Baba,
praise the Lord.
Bwana asifiwe, ya kwamba tukimuita Baba,
If we call on the Father, who without partiality judges according to each one's work.
yeye ahukumiaye kila mtu pasipo na upendeleo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the King James Bible,
Katika tafsiri ya King James
it says that he is not a respecter of persons.
anasema ya kwamba yeye si wa kuwaheshimu watu ama si wa kupendelea. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Let me get my King James here. Yep, King James. I don't know, our technology today is being...
Inaonekana
If you call on the Father, who without respect of persons, he has disappeared.
Judgeth according to every man's work. Pass the time of your sojourning here in fear.
Amen. Na ikiwa mwamuita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Pass the time of your sojourning here
Ya kwamba muishi wakati wenu wa kuishi hapa kwa hofu.
in fear. Pass the time of your sojourning here in fear.
Wa kitaifa aliye Kornelio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In Acts chapter number 10,
Tuko katika Matendo ya Mitume 10,
if we read from verse number 34,
ukisoma kuanzia mstari 34.
this is the preaching of Peter
Haya ni mahubiri yake Petro
at Cornelius' household.
akiwa katika nyumba ama boma ya Kornelio.
We know the story of Cornelius.
Tunajua kisa chake Kornelio alikuwa ni kiongozi.
He was a centurion. It means that he had 100 soldiers under him.
Ya maana yake ni kwamba alikuwa kiongozi wa askari 100.
But he was a devout man.
Lakini alikuwa mtu alikujitolea.
He feared the Lord.
Alimcha Mungu.
He feared the Lord.
Alimcha Mungu.
Not only him, but all his household.
Sio pekee. Hata nyumba yake yote.
He was a saint in a strange place.
Alikuwa mtume katika nchi ya ugeni.
Praise the Lord. He feared the Lord.
Bwana asifiwe. Alimcha Mungu.
He feared the Lord.
Alimcha Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He gave alms generously to the people.
Alitoa zaka kwa watu kwa ukarimu na kisha akamwomba Mungu.
And he prayed to God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In verse number 24,
Katika mstari wa 24
we see this is Peter.
tunaona huyu ni Petro.
The Bible says that, and the following day he entered Caesarea, and now Cornelius was waiting for them and had called together his relatives and close friends.
Katika mstari wa 24 Biblia inasema kwamba siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki ya zake.
When we were doing the evangelism series in January and February,
Wakati tulikuwa tunasoma msururu wa uinjilisti mwezi wa kwanza na wa pili, tulishughulikia, tulijifunza
we covered gathering your relatives
kukusanya jamaa zetu na kisha kumsikiliza Bwana.
and listening to the Lord. Praise the Lord. He called together his relatives and close friends.
Bwana asifiwe. Akawakusanya jamaa zake na rafiki zake.
Verse number 25, as Peter was coming in,
Na mstari wa 25, Petro alipokuwa akiingia,
Cornelius met him
Kornelio akatoka akamlaki,
and fell down at his feet and worshipped him.
akamwangukia miguu akamsujudia.
But Peter lifted him up,
Lakini Petro akamuinua
saying, "Stand up, I myself am also a man."
akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, sometimes we get influence from the television.
Wakati mwingine tunakuwa na huu ushawishi kutoka kwa runinga.
You see men of God coming to church.
Unaona watumishi wa Mungu wakija kanisani
And mature men and women
na watu ambao wamekomaa, wanaume kwa wanawake, wamepiga magoti
are kneeling where the man of God is passing.
ambako mtumishi wa Mungu anapita.
Niwaone hizo mikutano. Praise the Lord.
Amen.
We are mere men.
Sisi ni watu wa kawaida.
We are just vessels.
Sisi ni vyombo.
It's just His grace.
Ni neema yake tu.
Praise the Lord. And the grace is not to be worshipped.
Bwana asifiwe. Na neema haifai kuabudiwa.
The grace that has bestowed upon us is not to be worshipped.
Ya kwamba neema tuliyopewa si ya kuabudiwa.
All glory and honor is to the Father.
Ya kwamba utukufu wote na heshima ni kwa Baba.
Sometimes you see those things until you pinch yourself, hoping that that is not true.
Wakati mwingine unaona haya mambo, hata wewe unajichuna mwenyewe ukitamania kwamba usiwe ni ukweli, lakini unagundua ni ukweli.
But you discover it is true. You discover it is true.
Unagundua ni ukweli.
I pray that most men of God
Naomba watu wengi wa Mungu
would be guided by the words of Peter,
wataelekezwa na neno la Petro ya kwamba watainua hao watu ama kuwasimamisha
that they would lift those people up and say that we are also mere men.
na kuambia kwamba sisi nasi ni binadamu, ni wanadamu.
We are just mere men.
Sisi ni wanadamu tu wa kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So let's just skip some verses and go to verse number 34.
Kwa hivyo turuke mistari kadhaa na tuingie katika mstari wa 34.
That Peter opened his mouth
Ya kwamba Petro akafumbua kinywa chake
and said, "In truth, I perceive that God shows no partiality."
akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
God shows no partiality.
Ya kwamba Mungu hana upendeleo.
But in every nation, whoever fears him and works righteousness is accepted by him.
Bali kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God shows no partiality.
Mungu haonyeshi upendeleo,
But when you just work righteousness, he accepts you.
lakini ukiwa mwenye haki anakukubali, anakukubali.
He accepts you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He was talking to a Gentile centurion.
Alikuwa anaongea kwa kiongozi wa kitaifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And it was an opportune moment, because many would have thought that Peter has gone there because he is a leader.
Na ilikuwa ni nafasi nzuri, maana wengi wangefikiria ya kwamba Petro ameenda kule kwa sababu yeye ni kiongozi, ya kwamba yeye pia ni kiongozi wa jeshi, lakini angeweka mambo yapasavyo, ya kwamba ujao wangu hapa
He is a centurion. But he had to put things straight that my coming here is not about your social status in the community.
si kwa ajili ya hali yako ama hadhi yako katika jamii, na si kwamba wewe ni kiongozi wa,
It is not because you are a centurion, you love the Lord, but because you have done the acts of righteousness.
ni kwa sababu wampenda Mungu, ni kwa sababu umetenda matendo ya haki, umeweza kumcha Mungu na kutenda matendo ya haki, umemcha Mungu,
You have worked righteousness. You have feared God. You have been calling up.
umeweza kulitia jina la Bwana.
Bwana asifiwe. So Peter had to correct that
Lazima Petro angerekebisha hayo.
and say, it is the one who acts works of righteousness is accepted,
Ni yule atendaye matendo ya haki hukubaliwa,
not our social status.
si hali zetu.
James, the brother of Jesus,
Yakobo ndugu yake Yesu
he told us that when we show partiality,
alituambia kwamba tunapokuwa na mapendeleo tunafanya dhambi, tunafanya dhambi, tunafanya dhambi.
we are sinning. We are sinning. We are sinning. If God shows no partiality, who are we to show partiality?
Iwapo Mungu hawapendelei, sisi ni nani tuonyeshe mapendeleo?
In the book of James, chapter number 2, verse number 9.
Katika Yakobo 2:9,
In fact, from James chapter number 2,
kuanzia Yakobo mlango wa pili,
from verse 1 all the way, I think, to verse number 14.
kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14,
The whole of that text talks about partiality
ya kwamba kifungu hicho chaongea kuhusu kupendelea ama hali ya kuweza kupenda mtu mwingine.
or favoritism. Paul addressed the same
Paulo akalishughulikia hilo jambo pia katika Warumi 2
in Romans chapter number 2, verse number 9 and 11.
mstari wa 9 na 11.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That our God shows no favoritism.
Ya kwamba Mungu wetu haonyeshi mapendeleo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So who are we?
Kwa hivyo sisi ni nani?
So when he's writing in 1 Peter,
Kwa hivyo anapoandika katika Petro wa kwanza
if we go to Romans 2:9, maybe we could have read that.
pale katika Warumi 2:9, ni vizuri kusoma pale
Verse number 11. Let's just conclude verse number 11.
mstari wa 11 katika kitabu cha Warumi 2:11,
Romans 2:11. For there is no partiality with God.
kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu, hakuna upendeleo kwa Mungu.
There is no partiality with God. So scriptures are interpreted with scriptures.
Kwa hivyo maandiko hutafsiriwa na maandiko.
So when we go back to 1 Peter,
Kwa hivyo tukirejelea Petro wa kwanza
chapter number 1, verse number 17,
mlango wa kwanza na mstari wa 17, Petro
Peter is saying that God does not do, he's not a respecter of persons.
anasema ya kwamba yeye hapendelei watu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He judges according to every man's work.
Yeye huhukumu kulingana na kazi ya kila mtu,
And he encourages the Christians to pass the time of their sojourning here in fear.
na anatuhimiza Wakristo ya kwamba kukaa wakati wetu wa kukaa hapa kama wageni katika hofu, katika hofu, katika hofu.
Praise the Lord. In fear. In fear. Because God judges according to each one's deed.
Maana Mungu anahukumu mtu kulingana na matendo yake.
This tells us a few things.
Hili jambo la tuambia mambo machache.
Number one, that our work matters.
Jambo la kwanza ya kwamba kazi zetu ni muhimu.
Our work matters.
Kazi zetu ni muhimu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We talked about the Bema seat of judgment.
Tukaongea kuhusu kiti kile cha hukumu,
And we talked about that every person shall receive a reward.
na tukasema ya kwamba kila mtu atapokea thawabu yake, ya kwamba anaweza kutafsiriwa ili apate thawabu yake.
We are evaluated for rewards. At the Bema seat of judgment, we shall not be judged for salvation.
Na katika hiki kiti cha hukumu hatutahukumiwa ama hukumu kuhusu wokovu,
The decision of where we shall spend our eternity
ya kwamba hukumu ya mahala tutatumia umilele wetu inafanyika upande huu, lakini tukivuka upande huo mwingine, hilo jambo limeshughulikiwa.
is made on this side. But once we get to the other side, that is sorted. That one is sorted.
Hilo jambo limeshughulikiwa.
Whoever has chosen to go to heaven, they already accepted Jesus Christ on the other side.
Ambaye amechagua kwenda mbinguni tayari amekubalia Yesu Kristo katika upande huu.
That side is about rewards.
Upande huo mwingine ni kuhusu thawabu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So he talks about we must live in fear.
Kwa hivyo nasema kuhusu kuishi katika hofu.
We must live in fear.
Lazima Tuishi katika hofu.
We must be God conscious.
Lazima tumtambue Mungu.
We must be God conscious.
Lazima tuwe wa kutambua Mungu.
We cannot live in sin.
Hatutaendelea katika dhambi.
We must live in fear.
Lazima tuishi katika hofu.
When we are born again, we must live in fear of God.
Wakati tumezaliwa mara ya pili, lazima tuishi katika hali ya hofu na kumcha Mungu.
He is the one who knows the sins we do in secret.
Ndiye ajuaye dhambi tunazozifanya katika siri.
Praise the Lord. But he tells us,
Bwana asifiwe. Lakini anatuambia
live in fear.
tuishi kwa hofu.
If you call God the Father,
Iwapo unamuita Mungu Baba, iwapo unamuita Mungu Baba
if you call God the Father, and he is not a respecter of persons,
na yeye si wa kupendelea watu,
he will judge you according to your works.
atakuhukumu kulingana na kazi zako.
And God means business.
Na Mungu anamaanisha anachokisema.
He says that if one of you causes another one to stumble,
Anasema iwapo mmoja wenu anafanya mwingine akwazike,
it will better a big stone is put on his neck and is thrown into the waters.
ni heri jiwe kubwa liwefungwa kwenye shingo lake kisha atupwe kwenye maji.
That talks about total destruction.
Hii ina maana ya kuangamiza kikamilifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Irredeemable destruction.
Kule kuangamia kusiko rekebishika.
May that not be said concerning any of us here,
Naomba hilo liseme kuhusiana na mmoja wetu hapa,
that we have caused somebody to stumble,
ya kwamba tumemfanya mmoja akwazike,
that we are living in sin instead of living in fear.
ya kwamba twaishi katika dhambi baada ya kuishi katika hofu.
Let us pass our time of our sojourning here in fear.
Wacheni tuishi wakati wetu wa kukaa hapa katika hofu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he talks about in the other verse,
Katika mstari huo mwingine pia anaongea kuhusu mstari wa 18.
verse number 18. For as much as you know that you are not redeemed with corruptible things, as silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot, who verily was foreordained before the foundation of the world, but was manifest in these last times for you, who by him do believe in God, that raised him from the dead and gave him glory, that your faith and hope might be in God.
Tutasoma mstari wa 18 hadi 21. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na wa, yani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla hajawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa wa mwisho wa zamani kwa ajili yenu,
Praise the Lord. Okay.
ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, katika imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That has to be read together
Hilo lafaa tulisome kwa pamoja,
because it has the full columns
maana limeweza kuwa na hizi nusu koroni
that are explaining each statement.
ambazo zinatafsiri kila kauli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But because of time, we put a comma there.
Lakini kwa sababu ya wakati tuweke kikomo pale.
We start from verse number 17 again next Sunday.
Tutaanza mstari wa 17 upya Jumapili ijayo, tukiendelea chini
All the way down. We up to verse number 25.
hadi tufike mstari wa 25.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But Peter says that this is the gospel.
Lakini Petro anasema ya kwamba hii ndio Injili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Verse number 25 is the punchline.
Mstari wa 25 ndio kauli kuu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the word which by the gospel is preached to you.
Bali neno la Bwana, neno hili ni neno lenye lile njema lililohubiriwa kwenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this is the word which by gospel is preached to you.
Na neno hilo ni neno la lile njema lililohubiriwa kwenu.
We shall cover that and go back and see what it is.
Tutajifundisha hayo na kisha kurudi nyuma na tuone maana yake.
But about purity, about knowing that we are sojourners
Lakini kuhusu utakatifu na kujua kwamba sisi ni wasafiri
and we must live in fear of the Lord.
na lazima tuishi kwa hofu na kumcha Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. We put a comma there because of time.
Tutaweza kutamatishia pale kwa sababu ya wakati, kisha tutaanza pale wakati huo mwingine ujao.
Then we shall start next time. In In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen. Let us pray together.
Wacheni tuombe kwa pamoja.
Father, we thank you.
Baba, tukushukuru.
Thank you, Lord, because of speaking to us.
Asante kwa ajili ya kutunenea.
We thank you, Lord, because of your word.
Tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno lako.
It is alive.
Ni neno lililo hai na linatenda.
It is active. It is sharper than double-edged sword.
Ni kali kuliko upanga ukatao kuwili,
It is able to separate the bone and the marrow.
na linaweza kutenganisha mifupa na nyama.
It is a word that builds.
Ni neno lijengalo na ni neno linalowezesha, ya kwamba ni shime ya roho, ni kama nyundo,
It is a word that strengthens. It is the sword of the Spirit. It is like a hammer. It molds and shapes us, even to be a living stone
ya kwamba inaumba na kutuumba hata tunakuwa mawe yaliyo hai
that is appropriate for master's use.
ambayo inatosha kwa ujenzi wa Bwana wake.
Father, we thank you because of your word today.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako leo.
We pray that by your Holy Spirit, those words shall be quick spirit,
Tuomba kupitia Roho wako Mtakatifu ya kwamba hilo neno litaweza kufanywa hima katika roho zetu, ya kwamba tutaishi kwa hofu ya Bwana,
that we shall live in the fear of God, that we shall not conform to the former lusts,
ya kwamba hatutajifananisha na tamaa za kwanza, lakini Bwana tutafuta utakatifu, maana bila utakatifu hatuwezi tukamwona Mungu.
but Lord, we shall pursue holiness. For without holiness, we cannot see God. We thank you, dear Father.
Tunakushukuru Baba mpenzi kwa sababu kutusamehe dhambi na makosa yetu
We ask you to forgive us our sins and iniquities and to cleanse us from every form of unrighteousness,
na kutuosha kutokana na mambo yote yasiyokuwa ya haki, na ili utufanye kufanya matendo ya haki,
and that you may cause us to do righteous works, because we know that you show no partiality.
maana tunajua kwamba wewe haupendelei, lakini tukitenda matendo ya haki utatukubali.
But if you do the works of righteousness, you shall accept us. Father, we thank you and we bless you.
Baba, tunakushukuru na tukubariki.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tuomba, sote tuseme amina.
We say amen. Amen. Thank you so much.
Asanteni sana.
Celebrate the Lord with a good hand clap.
Tumshangilie Bwana kwa makofi mazuri.
Amen.
Amina.
Thank you, thank you, thank you. We request all of us to be upstanding.
Asanteni, asanteni. Nawaomba sote tusimame
Have fellowship with your sister, your brother.
kisha.